Sasa hivi katika mpango wetu wa maendeleo ambao uliopo na ambao tunakwenda kutengeneza pamoja na dira ya maendeleo inayokuja, moja ya kigezo kikubwa ambacho tunaangalia, tunataka uchumi wetu ukue, na kwa kweli umekuwa ukikua, lakini muhimu katika mipango ijayo, uchumi wetu ukue tukishuhudia ukipunguza umaskini, ukizalisha ajira, ukizalisha utajiri miongoni mwa Watanzania. Lakini pili, nne, ukituongezea uwezo wetu wa kuuza bidhaa nje ya nchi. Lakini mwisho na muhimu kabisa, tunataka uchumi ambao unakuwa unaendelea katika hali endelevu, sustainable development. Kwa sababu nchi hii leo sisi tupo hapa, tunataka vizazi vya leo vifurahi, vifaidi vya kesho, lakini tuliache taifa likiwa salama kwa vizazi vijavyo. Kwa hivyo hatua hizi ni muhimu sana na mnatusaidia sisi ambao Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kuweka mipango katika nchi yetu. Lakini kwa upande wa uwekezaji mnanisaidia pia kiwa na dhamana hiyo, kwamba tayari kwa njia moja au nyingine mmenisaidia kuhamasisha Watanzania kuwekeza. Na moja ya njia za kuwekeza ni kupitia hatua ya kununua bond. Na mimi nichukue nafasi hii kuongeza sauti kwa viongozi wa CRDB walioongea hapa, kuhamasisha Watanzania kuchangamkia hati fungani hizi. Interest hii 10.25 ni kubwa sana, na shilingi 500,000 na kuendelea. Kwa hivyo ni uwekezaji wa maana, uwekezaji mkubwa wa maana ambao ukishawekeza fedha zako unatulia nyumbani, unasubiri akina Nsekela wafanye ya kwao, wewe baada ya miezi 6 wakuletee fedha. Unataka nini katika dunia hii? Kwa tuwaombe Watanzania wachangamkie fursa hizi muhimu sana. Lakini tuwashukuru pia ile miradi ambao wanaielekeza ni miradi ambayo inahusu kuchochea ile mazingira yetu. Miradi inaelekea miradi ambayo ita make sure kwamba tunatunza mazingira na kuona kwamba hali ya nchi yetu inakuwa nzuri. Kwa hivyo miradi ya maji naamini itafaidika sana, ya miradi ya nishati, miradi ya barabara. Kwa hivyo kwa kweli kupitia hatua mliochukua mnaenda kuisaidia serikali kutekeleza ajenda zake na mpango wake wa maendeleo, lakini muhimu zaidi bajeti yake. Hati fungani hizi pia inawezesha utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ya National Economic Empowerment Policy, kwani fedha zitakazopatikana zitatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama nilivyoeleza. Ndugu wageni waalikwa, historia ya hati fungani za kijani tumeshaelezwa hapa, sitaki nirudie. Imeanzia tangu mwaka 2008. Kwa hiyo imekuwa ni mchakato wa muda mrefu, na mpaka mwaka 2012 soko la hati fungani hizi za kijani ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.6. Lakini sasa hivi imeshapanda. Mfuko wa mazingira duniani, yani Green Climate Fund, unasema mpaka dola za Kimarekani trilioni 2. Thamani hiyo jinsi inasema ilifikiwa katika robo ya tatu ya mwaka 2022. Kukua kwa soko hili kulishamiri zaidi mwaka 2016 pale wawekezaji kutoka nchini China walipowekeza dola za Kimarekani bilioni 32.9, sawa na zaidi ya theluthi mbili ya thamani yote ya hati fungani ambazo tumezungumzia. Na sisi tunashukuru sana, tunawapongeza CRDB tena kwa kutuingiza katika historia hii ya dunia. Tanzania tujachelewa sana kuitumia fursa hii, kwani taarifa zinaonyesha kwamba tangu mwaka 2016 mpaka leo ni nchi 19 pekee zimeuza hati fungani ya mazingira. Kwa ni nchi 19 duniani. Na kwenye orodha hii nchi za Afrika mpaka sasa hivi nadhani ni Misri, na sisi tunafuatia. Kwa hivyo ni hatua kubwa ambayo tumeifanya. Kwa mfano mwaka 2021 Indonesia iliuza hati fungani yake na fedha zilizopatikana zilitumika kujenga mradi wa umeme wa upepo huko Sidrap. Ujenzi wa mradi huu unakamilika mwaka 2028 na unatarajiwa kujinufaisha nyumba 70,000. Kwa mfano kama hii tunatarajia na sisi baada ya kukamilika kwa mchakato wa uuzaji wa hati fungani hizi tuone Kwamba kuna mradi ambao bondi hii itaacha wa kihistoria Tanzania, ambao vizazi na vizazi itaendelea kuangalia na kufanyia rejea. Ndugu wageni waalikwa, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ndugu yangu Abdul Majid Msekela amesema vyema hapa namna fedha za mauzo ya hatifungani hii zitakavyotumika. Tumesema fedha zitatumika kuwekeza katika miradi yenye mrengo wa kuhifadhi mazingira na yenye mguso kwa jamii, hasa katika sekta kama nilivyotaja: kilimo, nishati, viwanda endelevu, ujenzi, maji, afya na elimu. Kwa hivyo itagusa sekta zote nyeti katika nchi yetu na sekta za kipaumbele kwa Mheshimiwa Rais. Ni vizuri kufahamu kwamba hatua hii muhimu itawezesha utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa, yani SDG, hususan lengo namba 7 la maendeleo endelevu linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote. Serikalini tumeweka mkakati wa kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, hivyo uuzaji wa hatifungani hii utawezesha utekelezaji wa malengo na azima ya uwekezaji katika nishati safi. Hatifungani hii itakayouzwa katika sarafu za kigeni pia itawezesha upatikanaji wa fedha zinazohitajika kwa wawekezaji wazawa na hata wageni na kuchangia kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini. Kutokana na uhakika huu, nikiwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya uwekezaji, napenda kuwahimiza wawekezaji wote kama nilivyosema, wa Tanzania na hata wageni, watu binafsi, vikundi, kampuni, mashirika na taasisi kuwekeza katika hati fungani hii na kujitokeza kwa wingi kuomba mikopo kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo italengwa na mradi huu. Nimalizie kwa nataka niishie hapo na nimalizie tena kwa kuwashukuru sana CRDB kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa, lakini tukio nafasi hii kwa sababu kwa vyote vile kwa kweli tangu niteuliwe kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, nadhani ndio tukio langu kubwa kuongea na sekta ya fedha kwa kiwango hiki. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa ambayo amenipa kumsaidia katika portfolio hii ya mipango na uwekezaji. Na kama mlivyosema, hata sisi kitoka PDF huwa tunaangalia kwa makini. Naangalia pale nimo au namna gani. Kwa hiyo nashukuru kwamba hata jana mimi bado nimo. Si mnipigie makofi. Niwashukuru tena, niwapongeze kwa kazi kubwa mnaofanya taasisi zetu zote za fedha, na kwa leo hususan CRDB. Niwashukuru sana vyombo vyetu ambavyo vinasimamia sekta ya fedha nchini kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya, na sisi kama serikali tunaendelea kuwaunga mkono. Na mwisho nirudie tena kuwapongeza CRDB kwa uwezo wenu mkubwa wa kubaini na kuvutia vipaji kuanzia ndani ya bodi. Bodi yenu makini sana na watu makini, lakini wafanyakazi wenu kama tulivyoona mnafanya kazi nzuri na mnatupa mfano kwamba kwa kweli rasilimali ya kwanza katika taasisi yoyote ni watu, na nyinyi mna watu. Unaona hawa kina Tuli hapa kazi wanaoifanya, akisimama hapa tunataka aendelee kuongea. Mungu awabariki sana na washukuru kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.